Ambapo tunaingia kitengo cha patanisho, na kama vile nilikuwa nimekueleza pale leo tunajaribu kupatanisha huyu ndugu bwana Johnson Ondara. Ana miaka 28, anatoka maeneo ya Kisii na anasema angependa kupatanishwa na bibi yake ambaye anaitwa Maria Bonuke ambaye ana miaka 25. Wamekuwa kwa ndoa for 4 years kulingana na vile ameandika hapa, na anasema walikosana last year December. Kwa hivyo naomba bwana Ondara, hebu shika simu yetu tusikie mambo yako na tuone vile tunakusaidia. Kitengo ikiwa ni patanisho, ambapo huwa tunaleta wawili ambao wamekosana waweze kusikizana, waelewane na ikiwezekana waweze kurudiana. Sijui kama bwana Ondara anatupata. Ondara, unatupata?
Anawapata po.
Habari ya asubuhi.
Nzuri.
Umeamkaje?
Vema.
Tumepata SMS yako, umekosana na mke wako na tungependa kuona vile tunakusaidia.
Naam.
Hebu tueleze nini ilitokea.
Ni ile wakati mwingine yeye mwenyewe huwa tunaongea naye vizuri, pia wakati mwingine anani block. Hata nikijaribu kumuulizia shida anaambia it is personal.
Anakuambia it's personal.
Naam.
Akimaanisha nini?
Eti sasa yeye ndiye anajua, yeye ndiye anajua shida, si eti si lazima nielezee mimi. Naam.
Ehe, alafu?
Sasa imefika tu recently, sasa ananiambia eti hayuko tayari na nimuoe.
Okay, kwa hivyo huyu alikuwa mke wako ama ilikuwa ni mpenzi tu hujamuoa bado?
Tulikuwa tumeelewana, tulikuwa tumeongea tumeelewana, na nilikuwa nimemuoa hata akiwa shuleni, mimi mwenyewe ndio nimemfunza.
Ngoja kidogo ndugu yangu bana. Umeandika hapa kwa SMS yako kwamba tumekuwa kwa ndoa for 4 years. Kwa hivyo ulikuwa umeoa huyu mwanadada ama huyu ni mpenzi wako ambao ulikuwa unatarajia kwamba mtaoana?
Yeah. Nilikuwa nimemuoa.
Umemuoa kivipi?
Tulikuwa tumeishi hata kama sijamulipia mahari,
Ushalipa mahari?
sijalipa, nilikuwa nimepanga kulipa.
Kwa hivyo ulikuwa unaishi tu na yeye.
Naam.
Alafu?
Sasa saa hii sasa sijui sasa shida yenye imetokea. Najua sasa nikimpigia wakati mwingine ananiblock, wakati mwingine nimpiga simu inalia tu hivyo hata hachukui.
Hii kesi yako inaanza kuwa complicated ndugu yangu, kwa sababu vile unazungumza mimi siamini kwamba mlikuwa mmeoana. Huyu ni mpenzi wako, unataka muone vile mnaweza rudiana, lakini si ati mlikuwa kwa ndoa, si ndio? Ndio maana unatapatapa, sikuelewi hata kidogo.
Ni hivyo, iko hivyo vile umeelezea.
Una miaka mingapi?
Mimi niko miaka 28.
Uko 28. Okay, na huyu mpenzi sasa hivi yuko wapi?
Yuko niambia ako Nairobi yeye.
Alikuambia ako Nairobi.
Naam.
Anafanya nini Nairobi?
Kibarua, ameanza kibarua, alikuwa amekaa tu hivyo lakini ameanza kibarua ya kufunza.
Okay. Kwa hivyo wewe unaongea na yeye,
Tunaongea naye
anakuambia nini?
eti hana haja na mwanamume.
Hana haja na mwanamume.
Naam.
Na kama shakwambia kwamba hana haja na mwanamume, kwa nini bado unamsumbua?
Si eti namsumbua, ni ile tu nimefikiria vile nampenda, mahali vitu mahali nimemtoa.
Akishakwambia kutaki, mbona unamsumbua?
Ndio maana naomba tu mnipatanishe na yeye.
Unajua patanisho huwa si ya kulazimisha. Kwa hivyo ikiwa mrembo ashakwambia kutaki, unakubali.
Labda kuna yenye anaweza waelezea nyinyi, yenye anashinda kunielezea mimi.
Okay, kwa hivyo kuna maneno ambayo labda ungependa kusikia kutoka kwake. Haya, shikilia hapo kidogo, usikate simu, tumpigie simu, sawa?
Okay, poa.
Haya, usikate simu tafadhali. Basi karibu tena, tunaendelea na patanisho ambapo ningependa kumpigia huyu mwanadada. Kulingana na vile huyu jamaa anasema eti walikuwa wameoana kwa miaka 4, lakini unajua baadaye pia akatapatapa akasema kwamba alikuwa anataka kumuoa. Kwa hivyo ni kama huko wameoana rasmi, virasmi pale msikilizaji. Lakini wacha nimpigie Bi Maria tusikie anasemaje.
Please enter your complete PIN number.
na tuone hii kesi yao inaelekea wapi. Kwa hivyo Maria, mahali popote ulipo, hebu shika simu yetu tusikie mambo yako na tuone kama mtaweza kupatana na huyu ndugu Bwana Ondara.
Hello.
Halo Maria.
Yes.
Habari gani?
Salama.
Mimi naitwa Gidi na kupiga kutoka Radio Jambo. So umewahi kusikiza Radio Jambo? Kuna mtu ametutumia SMS hapa Radio Jambo. Anaitwa Ondara. Unamjua?
Nani huyo?
Anaitwa Johnson Ondara. Ametutumia SMS hapa, anatuambia kwamba mlikuwa mmekosana na eti angependa kukuomba msamaha. Actually yuko hapa kwa line. Bwana Ondara.
Naam.
Hebu ongea na Maria.
Hello madam. Madam Maria.
Nakusikia.
Hi my dear.
Hebu sema ulichokuwa unasema.
Naomba tu kama umeona nimekukosea mahali unisamee tafadhali, turudiane vile tulikuwa mwanzoni.
Umemaliza kuongea?
Uko tayari kunisamee?
Unajua vizuri kabisa niko class. Nimemaliza kuongea. Na ni kama tulimalizana na wewe. Hiyo siku kitu ya kuongea tunarudia na wandeteni na wandeteni. Silikwambia yameisha.
Iwe tu jambo la mwisho.
Nilikusamea nikachoka. Nilikusamea nikachoka. Debe ilijaa. Hakuna mahali tena nitawekelea space yako. Please.
Tafadhali ni ile nimekuomba tu nihurumie.
Okay, niko class.
Tafadhali nimekutoa mbali tafadhali.
Naona tunasumbuana, unanipotezea wakati.
Okay, Maria. Kwa hivyo ulikuwa tayari ushaambia huyu ndugu kwamba mmeachana, eh?
Kabisa.
Na wewe usha move on na maisha yako, eh?
Exactly.
Kwa hivyo anafaa kuelewa na aachane na wewe, aache kusumbua. Okay, Ondara.
Naam.
Unakumbuka nikikuuliza kama mrembo ashakwambia kwamba akutaki, mbona umsumbue sumbue? Unakumbuka nilikuuliza hilo swali?
Naam.
Na amethibitisha kwamba mlikuwa mshaachana na yeye anaendelea na maisha yake. Kwa hivyo hii mambo ya kumsumbua sumbua uachane nayo.
Lakini ile ananiambia naomba kama nimekukosea mahali anisamee. Ananiambia amenisamee. Sasa imekuja imefika tu all of a sudden tena ananiambia eti niachane naye. Sasa nashindwa sababu gani yenyewe hata mimi sijui yenye nafanya tu.
Ukisamehewa haimaanishi kwamba eti sasa mnarudiana. Anaweza kusamehe kwa makosa, lakini si lazima mrudiane. Ama wewe ulidhani kwamba akikwambia kwamba amekusamehe inamaanisha kwamba mmerudiana?
Kama nimemkosea tunarudia.
Haya, Maria mwambie basi asikie vizuri.
Sina la kusema. Mimi nilisema nikamaliza jamani. Nilimwambia tu roho safi. Nimemsamea, let us just be friends. I'm okay with that.
Oh, you can be friends, eh?
Acha tu marafiki. Yeah, just friends. Kama atakuwa okay with it, hapo tu tutashirikiana, but mambo ya mapenzi hapana.
Mambo ya mapenzi hapana.
Hapana.
Na labda Maria nikuulize, ushapata mwanamume mwingine?
Sina haja.
Hauna haja ya mwanamume mwingine?
Hapana, mimi niko tu hata namwambiaga sina haja na mwanaume. I can do without a man, kwani?
You can live without a man, eh?
Exactly.
Na
mwanaume si option.
Huenda hiyo ndio anaangalia mwanya hapa, anaona bado uko single, kwa hivyo anasema labda kujaribu tena aone kama mtarudiana.
Akitaka nitafute nitatafuta, but sina wakati wa kutafuta.
Hauna wakati wa kutafuta.
Yeah, sina wakati wa kutafuta. Niko wakati wa kumove on na maisha yangu bila mwanaume.
Ondara, umesikia?
Gidi, nimesikia.
Umesikia, umeelewa na umeridhika, ama bado una swali lingine kuuliza? Kwa sababu huyu ndio Maria anaongea na wewe.
Namsikia na ile moyo wangu wenyewe hautatulia juu. Sasa yenyewe nilikuwa nimemzoea vizuri.
Tumetoka mbali naye. Sasa kufika mambo ya kufika mahali all of a sudden aanze kuniambia eti ameniacha, hata kunielezea bila kunipea sababu yenyewe, anashindwa yenyewe nifanyeje. Atirikwa tu na majozi.
Okay, Maria, kuna sababu ungependa kumwambia kwa nini mliachana ama ulimwacha?
Nilimwambia kitambo.
Anajua.
Anajua, na sitaki kusema watu wasikie.
Ni si
Yeye anajua. Hiyo ni kitu tunajua mimi na yeye, mpaka some relatives wake wanajua. Sasa si kitu ya kuongea in public, please.
Okay, sio kitu ya kuongea ni public, hiyo tunaheshimu eh?
Yeah.
Okay, haya Bwana Ondara.
Naam.
Mimi nimekupatia nafasi, umeongea na Maria na ashakueleza msimamo wake. Kwa hivyo mimi nafikiri kwamba kazi yangu inaishia hapo, ama namna gani?
Wewe umejaribu kadri ya uwezo wako. Mimi tu sasa ninasema ni mkwaja Mungu. Mungu ndiye ataona mahali penye ataniweka. Juu mimi nikiangalia yenyewe sijamkosea. Kama nimemkosea nimemuomba msamaha basi. Turudiane, nikikosea tena labda ndio nichukulie watu wengine.
Haya, mwambie maneno ya mwisho basi tukimalizia hii patanisho yenu. Mwambie maneno ya mwisho.
My babe. Maria.
Nakusikia.
Maria.
Nakusikia jamani, guy.
Tafadhali nihurumie, turudiane haki ukweli. Sina mwingine mwenye anakufanana ukweli.
Ukimaliza kuongea ukate simu, niko class tafadhali.
Dia nikikukosea ndio tena uone utanifanya nini.
Okay.
Hello.
Haya Maria. Pole sana tumekusumbua wakati uko class. Hebu mwambie maneno ya mwisho tukimalizia tafadhali.
I wish you the best, Johnny.
Ni hayo tu.
Hivyo tu.
Haya. Asanteni sana. Pole sana Maria, tumekusumbua ukiwa kwa class. Endelea na masomo. Bwana Johnson Ondara, umesikia sauti ya Maria na ameshakueleza msimamo wake. Kwa hivyo sisi tuheshimu hivi vile, lakini kama unataka maelezo zaidi, sikiza wanajambo watakuwa natoa ushauri eh.
Okay.
Haya basi, asante sana Maria kwa kushika simu yetu eh.
Sawa.
Haya, na uwe na siku njema.